Nani kachukua sura yangu? Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu. Simulizi hii imetungwa na mtunzi maarufu hapa nchini Mwalimu Yusufu Abeli Ng'ahara na inasimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Na sehemu hii ya 10 tunaanzia tulipoishia sehemu ya 9. Pia nikaona kwenye mto wake kuna viashiria, nikaugeuza na kukutana na kinasa sauti kidogo pia. Nikamwambia Peris, hapa tuna kazi ya ziada, kwani hao wanaonekana wanajitosheleza. Wakati Peris anataka kujibu, mara tukasikia simu ya Peris inaita. Akachukua na kuangalia, akasema, hii namba ngeni afande. Nikamjibu pokea tu. Akaipokea na kuiweka loudspeaker. Mara ikasikika sauti ikisema, hivi baby, kwa nini simu zangu hupokei? Mpaka nakupigia kwa namba ngeni kweli? Come on, nisamee, nilishakwambia shetani. Ukawa na kigugumizi. Mara Peris akakunja uso na kukata simu kwa hasira. Kwa kuwa nilimuona ana hasira, sikutaka kumuuliza na shida gani, nikamwacha tu. Nadhani pia hakutaka nisikie maongezi yake, ila kwa sababu tulihisi huenda ni wale wanaharamu. Basi tuliendelea kupekua mle ndani, hatukuona kitu. Ila Peris alidai kuna baadhi ya nyaraka muhimu za kipolisi hazioni. Hii ina maana ziliibwa na yule bwege aliyetoka mle. Kwa kuwa tulishakubaliana atakuja kulala kwangu, safari ikaanza kurudi kwangu. Tulifika kwangu na kuingia ndani, muda ulikuwa umesonga sana. Ilikuwa ni saa 7 kasoro usiku. Wote tulikuwa tumechoka sana. Peris akaingia chumba cha wageni na mimi nikalala chumbani kwangu. Nilikuwa nikimfikiria mke wangu sana. Niliumia sana kwa kumkosa mke wangu. Asubuhi Peris alikuwa wa kwanza kuamka, akafanya shughuli zote za ndani na nje. Aliosha vyombo na kudeki, akafagia uwanja, na zaidi akaandaa maji ya kuoga na kunyoosha nguo zetu wote. Kisha akawa ananiamsha chumbani kwangu. Alikuja amevaa kanga moja tu, ambapo aliniita jina langu halisi. Yu, amka, muda umekwenda. Nilishtuka nikamwambia, Peris, ni wewe, nilikuwa nikimuota mama. Nikajinyoosha na kupiga miayo. Kisha nikamwangalia vizuri nikifikicha macho kutoa tongotongo. Mashallah, kanga ikaachia sehemu kubwa ya paja, macho hayana pazia. Nilijikuta na kodorea macho pale hadi akastuka. Akasimama na kusema, inuka basi, inuka basi ukaoge, ujue inatubidi tupite hospitalini kwa Anthony kisha tuwahi ofisini. Hebu inuka yu. Hali ile ilinikumbusha mke wangu, ambapo alikuwa akiniamsha kuwahi kazini. Peris akawa anatoka anaelekea sebuleni. Sijui alikuwa anafanya makusudi. Nilimwangalia mpaka alipopotea. Niliamka na kuelekea kuoga. Baada ya kuoga nilitoka, naye Peris akaingia kuoga. Wakati anatoka nilikuwa sebuleni najiandaa kiasi, lakini nikajizuia, kwani haiwezekani. Baada ya kujiandaa tukaondoka hadi hospitalini. Peris alikuwa ndiye aliyeendesha gari. Tulifika na kuuliza maendeleo ya mtoto, ambapo tukaambiwa kwa sasa amezinduka, ila kuna watu walikuwa wanakuja hapa tulikuwa hatuwaelewi. Inaonekana huyu mtoto anawindwa sana, hivyo unahitajika ulinzi. Niliwasikiliza wakatuambia mambo mengi sana. Kisha tukaruhusiwa kumuona, lakini alikuwa bado yuko chini ya uangalizi wa wataalamu. Tukaondoka na kuwahi ofisini. Baada ya kufika tuliwakuta vijana wamejiandaa tayari kwa kufanya operesheni. Hawakujua tayari kama mpango wetu ulishajulikana na majambazi. Nikawaita kuwataarifu jinsi gani taarifa zetu ziliwafikia. Nikawaambia nahisi kuna usaliti. Nikawaonya ikiwa kuna yeyote anayevujisha siri za jeshi, tukimkamata huyo halali yetu. Basi nikawaambia tujipange upya ili tufanye mashambulio ya siri. Tulikubaliana na kutulia. Nikaamua niendelee na upelelezi wa wale majambazi, kwa kuwa kila wakipiga simu namba zilikuwa zinakuja mpya au wakati mwingine namba yangu. Nikaamua kwenda mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ili nikajue au kupata msaada.
Nilipofika huko nilihudumia vizuri sana. Nikaambiwa pia niende ofisi ya mitandao ya simu kwa ajili ya kuchukua taarifa za namba zile, kwani kule nilipewa namba mbalimbali ambazo hupiga. Nikatoka nikielekea ofisi za Vodacom Tanzania. Simu yangu ikaita tena. Nikaangalia, alikuwa ni afande mwenzangu pale kazini. Baada ya kupokea nilisikia sauti ikisema, madaktari wanne pamoja na Anton wametekwa na watu wasiojulikana. Moyo ulilipuka kwa mshangao. Nikapaki gari pembeni, kisha nikasikiliza maelezo ya kina. Nikaambiwa sehemu walioelekea ilikuwa ni maeneo ya fukwe za Koko. Bila kuchelewa, papo hapo nilimpigia simu Pelis na kumwambia aje na kikosi cha askari 20. Baada ya muda wakaniambia tayari wanakaribia. Mimi nikawasha gari kisha tukakutana huko. Tulianza kwa kuzingira eneo lile ambapo taarifa za kiintelijensia zinaonyesha wapo. Tulikaa pale kwa muda, hatukuona chochote. Doria ikachukua muda sana mpaka tukaanza kukata tamaa. Hapakuwa na dalili hata ya mtu kupita wala kuonekana eneo lile. Wakati nazidi kuzunguka chini huku nikiwa nimelala, mara kwa mbali nikaona kuna gari inapita. Alishuka mtu mmoja ameshika bunduki. Nikawaarifu wenzangu kuwa makini. Yule mtu alikuwa anakuja mahali tulipo. Alisonga mpaka tukahakikisha yupo katikati. Kisha nikatoa amri ya kumsogelea kwa karibu. Tulisogea kwa tahadhari, ambapo yeye alikuwa hajashtuka bado. Wakati natoa amri ya kumshambulia, ghafla yule mtu. Je, unatamani kufahamu kilichoendelea? Tukutane sehemu ya 11 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu. Kumbuka, simulizi hii imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, Mwalimu Yusuf Abeli Ngahara, anayepatikana kwa simu namba 0755 68 32 95, na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 0602 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Tukutane sehemu ya 11. Asante na kwaheri.